ya Mungu ama yamebeba roho ya shetani? Na ndio maana Ayubu anajaribu kuuliza, umetamka maneno kwa nani? Nani umemwambia kwanza hayo maneno? Jambo la pili, kisha ulipotamka hayo maneno yamemuendea nani? Na ni roho ya nani iliyotoka ndani yako? Je, ni roho ya Mungu aliye hai ama ni roho ya shetani? Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu, ukisikia kuna tamko la aina yoyote limetolewa kwenye maisha ya mwanadamu, ndani ya hilo tamko kuna roho za aina mbili. Inawezekana tamko hilo limebeba roho ya Mungu aliye hai, lakini inawezekana ndani ya tamko hilo limebeba roho ya shetani. Angalia kipindi kile ambapo Mariam ametokewa na malaika. Malaika anamtangazia tamko Mariam. Anaenda anamwambia, salamu uliyejaa neema, maana Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mariam anajaribu kuuliza, anasema salamu hii ni ya namna gani? Malaika anampa tamko, anamwambia, Mariamu, utapokea mimba na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, na jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Malaika anamtangazia Mariamu habari njema, anatoa tamko ambalo ndani yake imeibeba roho wa Mungu. Mariam anamuuliza malaika, yawezaje kutokea maneno haya, ama jambo hilo linawezaje kutokea? Maana mimi Mariam simjui mume. Angalia kitu kinachotokea, kitu cha ajabu sana. Nataka nikuonyeshe kwenye kila tamko kuna roho ndani yake. Malaika anamjibu Mariam, anamwambia, roho wa Mungu atakujilia juu yako, na kwa jinsi hiyo kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Kitu ambacho malaika anazungumza na Mariam ni tamko, na ndani yake limebeba roho wa Mungu. Ndio maana Mariam anapokuwa na hofu, anapokuwa na woga, anapokuwa na mashaka juu ya taarifa aliyopelekewa, juu ya habari aliyopelekewa, juu ya tamko aliyotamkiwa, malaika anajaribu kumtia moyo, kumfariji Mariam kwamba hapana Mariam, usiogope, maana hili tamko ninalokutangazia, maana hizi habari ninazokuambia si habari tu za kawaida, ni habari ambazo ndani yake zimejaa roho wa Mungu, zimebeba roho wa Mungu. Na Mariam akapata mimba kwa nguvu ya roho wa Mungu, na kilichozaliwa kilikuwa ni kitakatifu. Kwa hiyo ndani ya tamko kunaweza kukabeba roho ya Mungu, lakini pia ndani ya tamko kunaweza kukabeba roho ya shetani, roho ya mwovu adui shetani. Sasa matamko yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Matamko yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni matamko mema. Matamko mema. Sehemu ya pili ni matamko mabaya. Kuna matamko mema, lakini pia kuna matamko mabaya. Sasa nisikilize vizuri. Matamko mema haya ni matamko yanayotangaza habari njema kwenye maisha ya mwanadamu. Ni matamko ambayo ndani yake yamebeba taarifa njema, yamebeba habari za baraka, yamebeba habari za kufanikiwa, yamebeba habari za kuongezeka, yamebeba habari za ushindi kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mema yana nia njema na maisha ya mwanadamu. Lakini sehemu ya pili ni matamko mabaya. Matamko mabaya yana nia mbaya kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba kifungo cha mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba mauti ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu. Matamko mabaya yamebeba kutokufanikiwa kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 22 mstari ule wa 30, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nitalisoma neno hilo. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, maneno ya Mungu yanasema, neno hilo linasema kwa jinsi hii: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Hilo ni tamko linalotolewa kwamba habari za mtu huyu ziandikwe, ya kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kwa hiyo anasema andikeni habari za mtu huyu. Huyu mtu hana watoto, andikeni habari zake, na hapana mtu atakayefanikiwa, lakini hapana mtu atakayeweza kukaa katika kiti cha kifalme. Ni habari ambazo zinaambiwa ziandikwe. Na habari hizi ni tamko ambalo lilikuwa linaambiwa liandikiwe kwenye nchi. Na ndio maana ukisoma kwenye ule mstari wa 29 anasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana, andika habari za mtu huyu. Kuna matamko mabaya ambayo yamebeba nia mbaya kwenye maisha ya mtu. Na watu wengi leo hii wanatembea kwenye vifungo kutokana na matamko ambayo wametamkiwa na falme za giza. Watu wengi leo hii wanaishi kwenye tabu kutokana na matamko waliotamkiwa na wachawi na waganga wa kienyeji. Na yale matamko yalipotamkwa, ghafla nchi ikaandika habari zako. Tunaona hapa anasema andika habari za mtu huyu. Mtu huyu hana mtoto, mtu huyu hatafanikiwa. Kumbe unapambana sana kufanya kazi na hauoni mafanikio yote katika hiyo kazi. Shida inawezekana sio kazi, shida inawezekana kuna tamko uliotamkiwa usifanikiwe. Unapambana sana kwenye biashara, kila mwaka unajikuta uko pale pale. Shida sio kwamba ni biashara, shida kuna tamko lililotamkwa ili biashara yako isifanikiwe. Unapambana sana kusoma, unajikuta kila saa unashuka tu, haufanikiwi, wenzako wanavuka viwango na kuacha pale pale. Shida sio elimu, shida si kwamba usomi, shida kuna matamko ambayo ulitamkiwa na hayo matamko yakasababisha uharibifu kwenye maisha yako.
Siku hii ya leo ninatamani tuweze kufanya maombi ya kuomba ya kuyafuta kila matamko uliyotamkiwa kwenye maisha yako. Futa kila matamko ambayo umetamkiwa katika maisha yako. Tamko lolote. Inawezekana ulitamkiwa tamko hilo kwenye kazi, inawezekana ulitamkiwa tamko hilo kwenye biashara. Naomba uungane pamoja nasi kwenye maombi haya na Mungu atakuhudumia. Na tunapoomba, omba kwa kumaanisha, ukijua ya kwamba nguvu za Mungu zinakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Neno ya kutoka kwenye kitabu cha mtumishi Yeremia ule mlango wa 22 mstari wa 30, lakini mimi ningependa nikuanzishe kutoka pale kuanzia mstari wa 29 mpaka mstari wa 30, tutapoenda kuomba ili tujue tunaomba zaidi kuanzia kitu gani. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile kile cha mtumishi wa Mungu Yeremia ule mlango wa 22 mstari wa 29 na wa 30. Neno la Mungu linasema, E nchi, e nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kuitawala tena katika Yuda. Mpendo wangu katika jina la Yesu, kama mtumishi wa Mungu alivyozungumza na kuelezea kwa upana zaidi kwa habari ya maneno. Kweli matamshi yako mengi, na wakati mwingine tumekuwa tukitamkiwa maneno ambayo sio mazuri na ndugu na jamaa na marafiki, na mengine yamekuwa kama masiala na utani, lakini maneno yale yanachukuliwa na kufanyika kitu halisia kabisa. Mpendo wangu, naomba uambatane na mimi katika kuomba, ili kama kuna maneno yoyote mabaya, kama kuna maneno yoyote yasiyo mazuri, kama kuna maneno yoyote ya uharibifu, inawezekana leo ulichukulia maneno kirahisi, lakini ndo ameumiza ndoa yako. Inawezekana wale ambao walikutania katika utoto, jina hilo ndio limefanya mpaka leo umefika hapo ulipofika. Maneno ambayo labda wazazi wako walizungumza, yamkini walizungumza wakiwa na hasira, lakini ulimwengu wa roho umeyachukua yale maneno na maneno yale yameenda kufanya kazi. Maana neno la Mungu linatuambia hapana kitu chochote kilichofanyika ambacho kinaonekana dhahiri pasipokuwa neno. Maana yake neno ndiyo asili ya kila kitu ambacho tunakiona leo. Hata uhalisia wa maisha yetu yametokana na maneno. Mpendo wangu ulipo katika jina la Yesu, ninaomba nikuambie katika jina la Yesu, tumeanza mwaka mwingine mpya, naye Bwana ametupa neema. Mwaka wa 2024 uwe mwaka wa tofauti.